Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama Wakongo, wa alaikum salam.
Naam, karibuni kwenye Kijiwe episode yetu ya sita. Baada ya episode mshambulio, kushambuliwa kwenye forex, kwenye betting. Leo bwana tupo katika kudiscuss swala la bima. Kuna bima conventional lakini kuna bima takafu. Nataka tumsikize Bwana Ndele atuchambulie kwenye kinaga ubaga. Hivi ni kinaga ubaga au kibaga unaba?
Kinaga ubaga. Mara ya kwanza ndio ilikuwa sahihi.
Ya, mara ya kwanza.
Kinaga ubaga saka ukabaka.
Kinaga ubaga.
Kwa wanasema kibaga unaga.
Au all due respect.
With all due respect.
Acha matusi.
Haya, kinaga ubaga. Sasa ni vizuri tukapata ufahamu. Unajua kuna conspiracies nyingi sana. Kuna wengine wanasikia sikia tu kwamba bwana bima conventional ni haramu.
Ni haramu.
Wengine wanachanganyikiwa bima inakuwaje haramu wakati inatusaidia katika mambo mengi, tukipata ajali, tukipata mambo mengi.
Watu wanasema nyinyi mnaharamisha kila kitu.
Hata sasa nyinyi mnaharamisha kila kitu.
Alafu uelezee kwamba tuhalamishe.
Utafikiri sisi ndo tumesema vile. Wakati sio tumeyakuta tumepokea.
Sisi tunaonewa bure sisi.
So kwa haraka haraka mimi labda nianze na Ndele. Swali moja kwamba kwanza naomba kwa uchache sana utuelezee utofauti kati ya bima ambazo tumeizoea tunaita conventional na utuelezee na utofauti wa bima ambayo kwa sisi Waislamu ni halal kwetu ambayo inaitwa takafu.
With all due respect.
With all due respect.
Tuendelee.
Ya, yani shukrani kwa swali lako zuri. Of course, kwanza bima ni kitu kizuri sana. Kitu kizuri kwa sababu inatusaidia sana kwenye issue za ku manage risk. Hatari, umeelewa? Kwa mfano mtu anaumwa, uwezo wa kulipa zile gharama zote hana. Kwa hiyo kupitia bima anaweza kupata huduma. Gari yako imepata ajali au wewe gari yako imeibiwa, karina yako ile, ungekuwa umekata bima comprehensive saizi ungekuwa ushapata gari nyingine, umeelewa, na mazingira kama hayo. Lakini kama kawaida tunavyosema katika sheria ya Uislamu, sisi kwa kuwa sisi tunafuata Uislamu na unajua tunaambiwa udkhulu fi silmi kafa. Unapokuwa Muislamu unatakiwa uingie kwenye Uislamu mzima mzima, usichague sheria hii naifuata, sheria hii siifuate, kama walivyo watu wa forex na watu wa betting. Wanachagua tuna swali lakini yeye mtu anachagua dhambi gani ambazo anazifanya, zingine anakuwa anazikaushia. Na Uislamu manake al-istislamu, yani Uislamu ni kujisalimisha. Kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, ile submission, total submission. Maana kujisalimisha ni kwamba ni wewe uko tayari kwa lolote ambalo Mwenyezi Mungu anafanyaje, amelisema ulifanye, unalifanya, na ambalo amelisema uliache, unaliacha.
Niache na naam.
Sasa sisi tunataka tutumie bima ili tuendane na mazingira ya dunia jinsi yalivyo, kwa sababu tunaiona bima ina faida, lakini tunakuja kama Waislamu au kama sheria inavyotaka, tumekuja kugundua kwamba ile bima ina mambo ambayo hayakubaliani na misingi yetu ya sheria. Na hili sio swala la jana wala juzi, ni swala la miaka mingi. Nchi kama Sudani tangu miaka hiyo ya 90s huko na hata kabla tayari walishakuwa na bima ya takafu na walikuwa wanaendesha vizuri tu. Umeelewa? So tunapokuja kwenye hili swala la miamala sasa. Bima ni sehemu ya miamala ambayo ndani yake ina uharamu. Na uharamu unakujaje? Kuna aspect nyingi. Kwanza kuna zile haramu za ambazo ni mambo ya kawaida ambayo kwa kawaida mtu anaweza kuyaona, alafu kuna mingine inakuja mambo katika masuala ya kimikataba na mengine ambayo yako ndani yake pamoja na impact ambayo inasababisha. So mara nyingi tukiwa tunaelezea hili swala la bima, tunazungumza wazi kwamba ndani ya bima kwanza kuna mambo ya riba ambayo automatically ni haramu na wote tunajua riba ni haramu. Mwenyezi Mungu ameshazungumza ndani ya Qur'an, wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama riba, ameelezea hivyo vitu. Kwa hiyo kuna riba.
Labda hapo hapo Ndele, kabla tujaenda mbele kwenye riba hapo
Tunataka riba ndo kanaje, sababu tusomee sisi kuna riba hapa tuijui.
Lazima uelezee.
Okay. Kwanza wale wanaokusanya pesa zile za bima wanaenda kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali.
naenda kuwekeza.
Wanakwenda kuwekeza katika mazingira mbalimbali mara nyingi, kwa sababu wao wanapata faida, wanapata faida kwenye ile difference ya kile ambacho wamekusanya na kile ambacho wanachokitoa. Kwa hiyo kwa mfano wewe umelipa premium ya 100,000, labda premium labda gari yako ina thamani ya milioni 20, umelipa premium 826,000, si ndivyo? Lakini ukija ukipata ajali unapata milioni 20. Kumbuka kule ulipa laki ngapi? 826,000. Sasa kabla tujazungumzia hiyo, yeye ile milioni 20 anakulipa wewe wakati umelipa 826,000, ameitoa wapi? Yeye Wanasema watu wa bima ni kwamba kuna anakusanya zile hela kwenye pool, si ndivyo? Lakini ile kwenye pool peke yake inakuwa sio sababu. Yeye ile pesa anataka kuwekeza kwenye maeneo ya uwekezaji ya muda mfupi na ya muda mrefu. So ikitokea wewe umepata changamoto ambayo ndio ulikuwa mmeikatia bima, then yeye anachukua lile fungu ana compensate. Kile ambacho kitakachobakia ni cha kwake. Umeelewa? So kwa hiyo ule uwekezaji ambao unafanyika kikawaida, na ndivyo ilivyo kwenye hizi bima ambazo ni conventional, ambazo sio za Kiislamu, wanawekeza kwenye maeneo ambayo ni ya riba. Ndio wawekezaji wakubwa, ukisikia watu wanaitwa institutional investors, ni hawa, miongoni mwao ni makampuni ya bima, kwa sababu wao wanakuwa wao wanapata zile riba.
Wanapata faida ya riba.
Kwa mfano umechukua hela umeenda kuwekeza kwenye bond labda ya asilimia 14, bond ya serikali inalipa riba ya asilimia 14. Umeelewa? Ile asilimia 14 ndio ambayo yeye kwake ndio faida yake.
Lakini amewekeza hela yako.
Umeelewa? Lakini pesa anayowekeza ni pesa ya wale ambao wamelipa zile premiums. Umeelewa? Na unajua katika mkataba wa bima unapokuwa wewe unakuwa umeuziwa. Unajua mkataba wa bima ya conventional ni mnauziana ile nani, ile contract. Umeelewa? Ile policy. Ndio maana wewe unakuwa unaitwa policy holder. Umeelewa? Kwa hiyo unapouziwa ile wewe, makubaliano ni kwamba likitokea jambo lolote la kutokea kama ambapo kile ambacho mmekuwa mkiinsure ndio utafanyaje? Utakuwa compensate. Lakini kama kijatokea pesa itakuwa imefanyaje? Imeenda, kwa sababu wewe pale ni kama umeuziwa ile bidhaa halisi ambayo umeuziwa, ni kwamba inategemewa kwamba itatokea au isitokee.
Isipotokea maana yake basi ile pesa
Isipotokea wewe pesa yako imekwenda.
Sawa.
Umeelewa?
Shukrani.
So kuna hivyo, lakini pia kuna hiyo part kwamba umelipa 826,000. Lakini kwa nini unapata milioni 20? Lakini wewe elewa kwamba yule jamaa na yule anawekeza, kuna wengine wanasema akiwekeza sina tuhusu nini.
Sawa. Hiyo ni mtazamo wa kwanza wa riba. Ni mtazamo huo ni mtazamo wa kwanza wa riba.
Kabisa. Afu shike ndevu.
Tuna mtazamo mwingine. Mimi nimekuta kama mtazamo mitatu. Kuna mtazamo wa pili wengine wanasema kama ni gharar.
Gharar, gharal, gharal ni gharal bana, kwa lugha nyepesi ni uncertainty. Yaani mtu anajua, mtu akisema kitu certain inamaanisha nini?
Uhakika.
Uhakika.
Sasa gharal ni kutokuwa na uhakika.
Wa hali ya juu.
Sasa unajua gharal ipo kwenye vitu vingi sana. Hata kwenye biashara. Umeelewa? Hiyo gharal ipo. Wakati mwingine unaweza kuchukua mzigo sehemu ukaja kuuza, ukawa unachukua asali Tabora, unakuja unapofika hapo unakuwa una wasiwasi. Nitaziuza si yaani ule uhakika hauna, lakini ndio umeshachukua mzigo umeuweka.
Unakodi sehemu, hujui kama pesa itakuja.
Umeelewa? Yeah. Sasa lakini miaka ya zamani ilikuwa kwamba wanazuoni wengi wali define gharal kwamba hata kwenye hata hiyo gharal ikiwa hata ikiwa ndogo pia ni mtihani. Lakini baadaye alivyokuja miaka 1200 kama na 60, alivyokuja 200 kama na 70 hivi I think, alivyokuja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Taqiyuddin Ahmad Ibn Taymiyyah rahimahullah alayhi, yani ni alikuwa yeye alivyokuja pamoja na mwanafunzi wake anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, umeelewa, Mwenyezi Mungu awarehemu. Alivyokuja Ibn Taymiyyah alidefine gharal kwenye pande mbili. Alidefine gharal, kuna gharal ambayo ni ndogo, umeelewa, alafu kuna gharal ambayo ni ile nasema ni ile excessive, ni fahisha inaitwa. Sasa kwenye hii gharal ndogo ni gharal ambayo inavumilika. Umeelewa? Ni ndogo yani ya kiwango cha kawaida. Hiyo inakubalika. Sasa kuna gharal ambayo ndio hiyo gharal fahisha ambayo ndio mfano wake ipo kwenye bima. Umeelewa? Na Ibn Taymiyyah ni mwanazuoni wa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal. Umeelewa? Tunaita Hanabila. Lakini akaja tena mwanazuoni mwingine wa madhhabi ya Imam Shafi anaitwa Taqiyuddin Subki. Naye akaja akaikubali kwamba kweli, akaja akakubaliana na huo mtazamo kwamba kweli hiyo gharal inayokuwa ya gharal fahisha ndio ambayo tukiona kwenye muamala inakuwa ni muamala unakuwa ni haramu. Na zipo hadithi ambazo Mtume sallallahu ameelezea ile swala la gharal. Kwa hivyo kwenye bima sasa gharal inakuja vipi? Kwanza miongoni mwa kanuni za bima ni kuwa na uncertainty. Hiyo ipo, inajulikana. Kwa hiyo hicho tu cha kwanza kinaifanya bima kuwa ni haramu. Lakini jambo la pili ni kwamba wakati tunauziana mimi na wewe tunafanya ule mkataba, yale mauziano tunauziana kitu gani? Umeelewa? Tunachouziana hapa mimi na wewe ni kwamba lile tukio litakaloweza kutokea, ambalo lile tukio hatulijui. Kwa tunafanya biashara ya kitu ambacho ile subject matter yenyewe haijulikani, lakini muda wa kutokea lile tukio pia haujulikani. Kwa mfano mtu anaanza kauziana kwa mfano kwenye salamu, mkataba unaitwa mkataba wa salamu. Tunauziana bidhaa ambayo tutaipata baadaye, lakini malipo tunafanya sasa hivi.
Okay.
Umeelewa? Kwenye mkataba wa murabaha mfano tunauziana bidhaa ambayo inapatikana sasa hivi, lakini malipo unaweza kufanya sasa hivi au ukafanya hii bai muajjal ukawalipa baada kidogo kidogo baadaye. Umeelewa sijui? Lakini kwenye hii bima ni kwamba Mtu analipa sasa hivi pesa, Malipo yanalipwa, sio tatizo.
Yanaanza malipo kwanza.
Lakini lini ile tukio linatokea?
Hatujui.
Kuna uncertainty. Linatokeaje ile tukio? Ni uncertainty. Litamwathiri nani na nani?
Hatujui pia.
Litakuwa na magnitude ipi itakapotokea? Kwa hiyo hii inafanya mkataba mzima, unafanya mkataba mzima unakuwa na changamoto.
Data zote hatuna hizo.
So ndio maana sometimes unaweza ukakuta umepata bima, ukakuta umepata tatizo, ukakuta watu wanaanza kuzungusha. Kwa sababu wana tatizo kubwa kiasi kwamba muda mwingine inatokea situation kama hiyo.
Hawawezi kulipa.
Mfano hata chuoni unaweza kukuta na hiyo wanafunzi wengi sana, anaweza kalipa 50,400.
54,400.
Unaweza kukuta asilimia kubwa ya wanafunzi hawaitumii kabisa. Umeona?
Nadhani mimi sikuwahi kuitumia pia.
Mimi sikuwahi kuitumia.
Mimi binafsi kwa kweli niliitumia. Na niliitumia kweli kweli. Mimi nilipata ile hospitali ya kwanza nilienda Hindu Mandal.
Kwa hiyo ndio umetumia hela zetu. Kwa hiyo ndio umetumia hela zetu.
Unaelewa? Ah, hiyo mimi niliitumia. Kwa kweli nyinyi mtajua wenyewe.
Sasa ndele samani. Bado hujaelezea upande wa pili wa takaful inakuwaje, lakini kwa mfano ikitokea umelazimishwa, mazingira yamekulazimisha, ukatoa mfano wa ile 50,400 ambayo ni lazima kulipa ukiwa mwanafunzi katika ile direct cost. Ni haramu, na pengine mtu anasikia saizi na anajua kwamba kuna hizo riba na vitu kama hivyo, lakini mazingira yamemlazimisha,
Bima ya afya unazungumzia. Bima ya afya ipo katika mlango wa dharura na hakuna bima ya afya takaful mpaka sasa hivi nchini Tanzania. So wanazuoni wa Kiislamu Hayatul Ulama wameshatoa fatwa tangu 2018 I think. Kwa bima ya afya ya NHIF tunaweza tukaitumia. Bima ya afya ya NHIF tunaitumia kwa mlango huu wa dharura.
tunaweza tukaitumia
Ikija kupatikana takaful huko mbele ambayo itakayokuwa itakayotumika
Kweli.
ukiwa una uwezo wa kutoitumia.
Kwa nini ni NHIF yani subjective?
ya kwa sababu hii NHIF imekaa katika mfumo ambao katika sheria angalau unaweza ukaeleweka, lakini pia kinachoangaliwa zaidi ni kwamba yani unajua tunaposema dharura maana yake ni kitu ambacho mtu anaweza aka either akafa
Kama chakula ule usishibe mpaka unabeua.
Sasa yani kwa nini ule usishibe? Maana yake ni kwamba yani kuna extent ukifikia ni kwamba ni baina ya uhai na umauti. Unaelewa? Ndo nasema ndo dharura. Sasa as long as kuna uwezo, una uwezo wa kwenda kwenye bima ya afya NHIF, usiende kwenye hizi bima za afya nyingine ambazo ni totally ni kwamba zina hazi practice hata ile nia njema ya kule ambayo ni ya kiserikali zaidi.
Kuna
Huku ni biashara zaidi hizi bima za afya nyingine.
Ndio maana gharama hata ni tofauti.
Unaona huku ni 50,400, nenda kule kajaribu, unaweza ukaona itakavyokuwa.
ile mifuko
So part ya tatu ambayo ni ya muhimu ni kwamba katika bima kuna kamari. Unajua kamari kama tulivyozungumza last week ni game of chance, kwamba ili mimi nipate wewe ufanyaje? Upoteze. Tofauti na biashara ambapo ni kawaida, kwa sababu bima ni mkataba wale wa bima wa conventional ni mkataba wa mauziano wenyewe wanaofanya. Lakini wanauziana kitu gani? Kama tulivyosema inaingia kwenye mabano. Sasa lakini kwenye haya mauziano nani anafaidika? Kwa sababu mimi mfano nikiwa nakuuzia wewe kitu, mimi nakuuzia wewe keki, au mfano Dazzling anatuuzia sisi keki. Akituuzia sisi keki, yeye anapata hela, sawa, sisi tunapata keki.
Wote.
Lakini kwenye bima ni kwamba mmoja atapata, mwingine akikosa. Umeelewa? Au mwingine atapata, mwingine akipoteza.
Ni win lose yani.
Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo ndo tunasema, kwa hiyo tunasema kwa mujibu wa sheria ya Uislamu katika hizi bima za conventional kuna nini? Kuna kamari, kuna elements za kamari ambazo zinaifanya hii bima kuwa ni haramu. Sasa sambamba na haya mambo matatu ambayo tumeyataja, inakuja mambo mengine sasa ya kimkataba. Umeelewa? Mambo mengine namna mkataba unavyokuwa structured, namna inavyokuwa operated na vitu vingine ambavyo vitu vyote hivi ukiviangalia katika mlango wa kisheria unakuta vina changamoto.
Ndio, shukrani na umeeleza vizuri sana katika upande wa convention. Kwa uchache, in brief. Tuhamie sasa upande wa takaful ambao ndio bima ya Kiislamu, watu wanasema bima halal. Umeona? Kwenye vipengele hivi vilivyopita, twende kipengele kiko kuanzia kwenye riba. Takaful imeondoa vipi riba?
Okay, so takaful ni neno ambalo linamaanisha, neno la Kiarabu linamaanisha kusaidiana. So sisi tunachoangalia bima, hatuangalii bima katika mlango wa hasa wa kibiashara. Tunaangalia bima katika mlango wa namna gani katika jamii watu wanaweza wakaja pamoja. Wanavyokuja pamoja wanashirikiana na kusaidiana katika majanga ambayo yanafanyaje, yanawakuta. Umeelewa? Ndio mlango ambao tunakusudia. So kwenye bima ya takaful kuna kitu kwanza kinaitwa tabarru. Umeelewa? Na kwanza hii swala la kusaidiana tunalitoa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ndio ambaye amesema wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwani. Umeelewa? Na saidianeni, sawa, na shikamaneni na shirikianeni katika mambo ya wema na uchamungu. Umeelewa? Na wala msisaidiane, msishirikiane katika mambo ya uadui, mambo ya madhambi na mambo ya uadui. So katika hili ndio tunapopata sasa kitu kinachoitwa taawun.
Umeelewa? Taawun ile kushirikiana, ambapo hapa kati tunakuja kuzalisha tabarru ambayo ni ile michango ambayo watu wanakuwa wanachanga. So mkataba wetu sisi katika bima ya Kiislamu ambao tunaingia ni kwamba badala ya kuwa ni mkataba wa mauziano baina ya pande mbili ambayo ilikuwa ni kampuni ya bima na huyu anayekuja na huyu policyholder ambaye anakuja kukata ile bima, baada yake unakuwa ni mkataba wa kushirikiana. Mkataba wa kushirikiana na nani? Mkataba wa kushirikiana baina yetu sisi wananchi, sawa, ambao ndo tunakuwa members wa ule mfuko ambao tunakuwa ndio participants. Nini kinafanyika? Unaanzishwa mfuko, mfano mfuko wa bima, sawa. Ule mfuko wa bima unapokuwa unaanzishwa, kila mtu ana contribute, kila mtu anachangia kiasi ambacho tunajua hiki tukichangia hiki kiasi then kitaweza kusaidia mwenzetu mmoja akipata na changamoto, then ile pesa itatolewa mule, atakwenda kufanya, atakwenda kusaidiwa. Kwa mfano wote tuna magari yetu, si ndivyo? Tunajua kabisa kwamba tukichanga tukifikia mahesabu yetu tukiwa watu 100, tukichanga labda mfano laki moja laki moja hapa, mtu mmoja akipata tatizo anaweza akachukua pesa akaenda kufanyaje, ikamsaidia. Sawa. Kwa ndio huo mfuko unaanzishwa. Sasa ule mfuko unapoanzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi ni kwamba hawezi kutokea tu mtu yeyote akasema mimi naanzisha mfuko. Sasa mkafanya kwa kwenu mtajua wenyewe. Lakini unapokuja kwenye bima, kwa sababu kuna mamlaka ambayo inasimamia bima, mamlaka inaitwa TIRA. Sasa wanaisajili kampuni ambayo inaitwa Takaful Operator. Hii inakuwa ni kampuni maalum. Hii kampuni ndio inaanzisha huo mfuko. Ule mfuko ukiuanzisha, watu wanakuja kucontribute kwenye ule mfuko. Sawa, wana contribute kivipi? Wana contribute kwa price ambazo TIRA yeye anakuwa amezipanga, kwa sababu TIRA ndiye ambaye anasimamia. Watu wakiweka lile fungu, zile pesa zinakuwa ni pesa za wale waliochangia. Sawa, sio pesa za ile kampuni ya Takaful Operator, zinakuwa ni pesa za wale waliochangia, participants. Kwa hiyo katika ule mfuko kunakuwa na fungu ambalo linakuwa special kwa ajili ya claims. Sawa, kwamba ikitokea mtu amepatwa na shida, tutakuja tutatoa, tutampa. Lakini pia katika ule mfuko inabidi tutoe kiasi kwa ajili ya kumlipa huyu Takaful Operator ambaye anasimamia ule mfuko wetu, ambaye sasa ile inakuwa ni kama commission, kwa sababu yeye anakuwa ni kama kawaida tunatumia mkataba wa wakala. Umeelewa?
Anasimamia mali zenu.
Anasimamia ule mfuko, kwa sababu sisi hatuwezi kukaa muda wote tukawa tunafuatilia. Sisi tumeweka ule mfuko, wewe ukipata shida nenda kawaone ile kampuni. Sawa. Lakini pia kitu kingine, kwa sababu ile mfuko una fungu la claims, yule Takaful Operator akishakata percentage yake, kunakuwa na fungu lingine linachukuliwa ambalo wanaenda kufanya uwekezaji.
Halali.
Uwekezaji wa halali. Sawa, wanawekeza katika zile sheria compliant investment schemes ambazo zitakuwa zina fungu fulani linalipa. Kwa mfano, wamechukua pesa wameenda kuwekeza kwenye sukuku. Sukuku inalipa asilimia 12. Umeelewa? Kwa hiyo wanawekeza kule ili kufanya ile pesa isishuke thamani, sawa, isiathiriwe na mazingira yote ambayo yana inflation, sije ikajikuta imeliwa na nini.
Kwa hiyo na hiyo faida inaenda kwa nani?
Sasa faida inatoka kwenye nini? Kwenye investment unakusudia. Kuna kuwa na mkataba wa kwanza tumezungumza, hii kampuni ya Takaful Operator. Mkataba wake wa kwanza na wale participants inakuwa ni mkataba wa yeye kama wakala, sawa, ambaye anasimamia ule mfuko. Kwa hiyo atachaji mathalan 30% au 40%, si ndivyo, ya ile pesa. Sawa, akichaji kidogo zaidi ndo aula zaidi. Alafu ule mkataba wa kwanza unakuwa umeisha. Sawa. Then yule atasaini na nyinyi mkataba mwingine wa pili ambao sasa hapa inawezekana tukaweka mkataba wa mudharaba kwamba unapokwenda kuwekeza hii pesa, sawa, wewe utakuwa ni mudharib na sisi wenye mfuko wetu tunakuwa ni rabbul mal.
Kwa hiyo kama inakuwa kama saving account kwetu.
Sawa. Sio, yani sio saving account, ni investment.
Investment, uwekezaji.
Kwa hiyo kule atakayopata kule pesa tunakuja kugawana sisi na yeye. Sawa, kwa hiyo tunakubaliana katika ile mkataba kwamba bwana, katika ile pesa ndio kuwekeza, ikipatikana faida asilimia fulani ni ya kwako, asilimia fulani unarudisha kwenye nini? Kwenye mfuko ili ile fund ifanyeje? Ikue.
Na hiyo mkataba unasaini mwanzoni kabisa unapokuja kuchukua fomu unapoje
Umeelewa? Pale unavyotaka unalipia utauona ule mkataba. So unatumia ile cover note. Ile cover note inakuwa na hayo maelezo kwamba nini kitatokea hivi na hivi, yote inakuwa pale. Na inaelezea mpaka benefits zake na kila kitu.
Kwa hapa kama nimeelewa distinction moja kubwa ambayo kati ya conventional na takaful ni kwamba katika conventional ni unampa hela mwenye bima, lakini huku hela mwenye bima hamumpi, bali yeye anakuja kusimamia ile hela yenu.
hela zenu.
No.
Yaani mali zile pesa zinakuwa ni za kwenu nyinyi. Kwenye conventional ni kwamba wewe ukishalipa premium, yaani wewe subiria either upate na tatizo au usipate na tatizo.
At all times hela sio ya kwako.
Ukipata na tatizo umekula.
Huku kitokea kwenye takaful ikitokea kwamba umepata haukupata na tatizo kwa mfano.
Usipata na tatizo umeliwa. Umeelewa?
Hamna mtu ambaye amepata kwenye tatizo kwenye
Labda
Hamna mtu anapata tatizo.
mfuko.
hamna unapata tatizo, tumelipia labda miaka 3 mfululizo, hakuna tatizo lilotokea.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho nyinyi hamjakinani.
Endelea. Endelea, endelea.
Sabina piga simu. Wewe tunaendelea.
Sio adhabu.
Wewe sawa.
Ikaliki. Anza tena.
Okay, kuna part moja ambayo mjaizungumzia kwamba tunakuwaje hiyo, labda ndio na swali lenu kwamba tumeshaweka hela zetu zimekwenda kule zimelipwa na watu wamepata watu wachache au hawajapatikana kabisa. Inakuwaje? Kumbuka kuna watu kwanza wana mentality kwamba wanataka hela yao irudishwe. Sawa. Hela yako hata kama ingekuwa ndio inarudishwa, unataka urudishwe shilingi ngapi? Kwa sababu kuna pesa ameshakata operator, si ndivyo? Umelipa 100,000 wewe, nyinyi hapa wote nyinyi hapa mmekata third party.
Mwaka wa pili tuseme na huu ni mwaka wa pili hapa
Umeelewa? Na haya lazima niseme mnakata third party, umeelewa? Sawa, sasa third party 100,000, si ndivyo? Ndio maana kwenda kwenye mfuko kwa sababu ile 18,000 ni ya TRA.
Sawa.
Si ndio? 100,000 ameshakata almost labda 40,000.
Sawa, 60,000 yangu.
60,000 yako ile imeenda kuwekezwa na nyingine imebakia. Sasa ule mfuko wa takaful unalazimika kutoa gawio. Umeelewa? Kwa sababu si wameenda kuwekeza, wanalazimika kufanya kuwa wanatoa gawio. Lile gawio ambalo wanakuwa wanalitoa wanatakiwa likufikie kwa sababu ile hela ni ya kwako. Lakini gawio wanatakiwa waligawe kulingana na kila mtu namna alivyowekeza. Sometimes inawezekana mfuko wakawatenganisha hii mifuko au ile pool ni moja. Watu wa third party, watu wa premium wote. Sasa mtu wa premium kalipa milioni, kalipa 800,000, wewe umelipa 100,000, hamwezi kupata gawio sawa kwenye ile faida itakayofanya itakayopatikana. Lakini gawio ni lazima ligawiwe na ni haki ya kila mtu ambaye amekata bima ya takaful. Lakini sasa hizi kampuni zinatofautiana sera. Kuna kampuni nyingine ambayo wanasema kwamba sera yao wao ni kwamba wanatoa gawio labda kuanzia mwaka wa tatu wewe baada ya wewe kumfanya uwekezaji. Kwa nini? Kwa sababu wanapowekeza pesa mwanzoni sio rahisi, yani uwekezaji huo haraka haraka hivyo hamna. Umeelewa? Kwa hiyo wao wanaanza kupiga mahesabu, wewe pesa ambayo umeingiza kuanzia mwaka wangapi? Mwaka wa tatu tunaweza kukupa gawio. Lakini wapo wengine wanasema sisi mwaka huo huo unaoanza, mwaka ukiisha kinachobakia ile surplus ambayo imepatikana kwenye ule mfuko tunagawa. Na kwa nini surplus? Kwa sababu watu mwakani tunakata tena bima.
Tunakata tena bima.
Kwa hiyo kuna surplus ile mwaka jana ambayo imebakia.
Itabaki kidogo.
Ehe, kwa hiyo ile iliyobakia ukitoa zile claims ambazo zimelipwa, iliyobakia watu wafanyaje? Watu waweze kugawiwa.
Kwa hiyo hela ibaki tena na takaful operator. Ile inayobaki ni ya kwenu.
Na yeye anatakiwa agawe gawio. Yeye kumbuka, yeye yule operator yeye anafaidika sehemu mbili. Anafaidika sehemu ya kwanza kwenye commission, sehemu ya pili
Commission.
Ni gawio.
akienda kwenye ugawio lile kule alikwenda kuwekeza, sio kwenye nini, sio kwenye surplus.
Kuwekeza na yeye pia.
Ah, kwa sababu mmekubaliana kwamba atachukua asilimia kadhaa faida.
Umeelewa?
Kwa hiyo akishapata ile faida anachukua kwake, anakuja tofauti.
Anarudisha mule kwenye mfuko. Then lile fungu lote linalobakia sasa baada ya kuwasharudisha ile kuwepo ndo tunatoa sasa. Ndo anafanya sasa pro rata basis.
Anarudishia. Kwamba toa 25 yake.
Anamtumia.
Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi sisi tunaidai tax takaful.
Umeelewa? Nyinyi msijali, muda wa gawio ukifika tutawapatia.
Kuna issue ya clusters, yani kuna watu wanakata third party, kuna watu wanakata premium. Sasa tukienda kwenye takaful, hii mifuko inakuwa tofauti kwamba takaful yani kuna mfuko wao unasimamiwa au hii mifuko inachanganywa.
Yaani kuchanganya kama third party na nini.
Yaani alikata third party anakaa sehemu moja hiyo na comprehensive.
Sehemu moja hiyo.
Actually siwezi kuzungumzia kwa sababu mwisho wa siku ni pool. Umeelewa? Yani ni pool of money. Kinachoangaliwa ni benefits ambazo unazozipata. Hata kienda kufanyika uwekezaji.
Kwa sababu wasipojua ndio hivyo wanarudishaje magawio?
Umeelewa? Kwa nini yani kujua nini maanisha?
Yaani kwa mfano wewe umetoa 100,000, wewe ukatoa 380,000, sio? Baada ya miaka 3 muda wa kurejesha. Huyo obviously huyo atapata hela nyingi kuliko mimi,
Yes.
Ndio,
sio?
Yeah.
Sasa how do you know?
Kwa sababu kuna mikataba.
Si kwa sababu cover note yako, kuna cover note yako.
So umepewa mkataba kwamba wewe umesajiliwa pale kwenye smart policy kwamba huyu kalipa 300,000, kalipa 100,000. Kwa hiyo tunapokuja kufanya kugawa tunajua kabisa kwamba ndio hiyo tunaita pro rata basis kwamba wewe umechangia shilingi ngapi kwenye ile faida.
Tunafanya reconciliation kwa kupitia systems.
Sawa. Issue nyingine aim ni kusaidiana. Kwenye 100,000 tunasema ni third party. Umeona? Mtu anatoa 380,000, yeye ni premium, comprehensive.
Comprehensive.
Maana yake anapata gari, kwa mfano kama amepata gari yake ajali anaweza akapewa gari nzima. Mwingine labda anaweza wakatibiwa wale watu ambao wamepata changamoto kwenye ile ajali. Sasa like yani mimi naona kama hamna concept hapa ya kusaidia. Kwa nini huyu naye gari yake ambayo imeharibika third party, kwa nini asisaidiwe tu hela ya gari nyingine? Kama concept ni kusaidiana, yule wa third party, yule aliotoa premium hela yake itumike kwa third party aliyopata majanga.
Sawa, lakini wakati mwanzoni sisi tulikupa wewe mkataba tukamwambia kwenye mkataba kuna hizi issue mbili. Kuna hii hapa huku wenzako makubaliano yao almuslimuna ala shurutihim. Tumekubaliana kwamba sisi mtu akipatwa na tatizo tunawalipa wale third party.
Ndio.
Alafu tukamwambia kuna mkataba mwingine huu wao kundi hili wanasema wao mtu akipatwa na tatizo wanamlipia vile vitu vyote hata kama gari imeharibika. Si kuna hizo option mbili, si ndivyo?
Wao kachagua.
Si nilikwambia wewe. Wewe nikwambia cholo kata premium, wewe ukajifanya nini kingedele hela.
Ukakataa.
Kalina ikaenda.
Gari yangu
Huyu hapa jana nimemlingania kakata third party, gari mpya.
Kata third party.
Gari mpya nimemwambia kata sio Subaru, kuna gari yake nyingine mpya.
Subaru. Si mwangu na maneno gari mpya.
Umeelewa? Nimemwambia anunue gari na hela mjinga huyu.
Sijanunua gari.
Umeelewa? Nimemwambia kata mwenyewe kachagua.
Third party.
Umeelewa? Kachagua. Sasa wewe umeingia kwenye mkataba ambao watu walikubaliana kwamba sisi third party. Sisi uwezo wa kumnunulia mtu gari hatuna. Lakini at least tumsaidie wale, tuwasaidie wale walioathirika.
Yeye akipata ajali atumnunulie gari.
Wewe unataka umepata ajali, umelipa 100,000 unataka upewe. Hamna kitu, hamna mkataba kama huo. Hata msikitini hakuna mambo hayo.
Sawa, ndele kuna kitu
Hata pepo zina madaraja.
Kwa hiyo kwa mfano Cholo, samani kidogo. Kwa mfano kwa kesi kama ya Cholo ambayo iliyotokea. Kwa mfano hivyo angekuwa amelipia premium, alikuwa na uwezekano wa kupewa gari mpya.
Yes,
Sio alikuwa na uwezekano, ni anapewa gari mpya.
Utaratibu gani unafuatwa ili tumpe Cholo gari mpya?
utaratibu upo kwenye nani, unafahamika kwenye mkataba.
Mimi nimeibiwa jamani.
Huyu kaibiwa, haijaharibika, haijaungua.
Si ndio?
Kwa kwenye third party sina namna yoyote.
Mkataba wake, mkataba alioweka ni upi? Yaani kalipa 100,000 anataka gari ya milioni ngapi?
Sasa okay, tunamuoneaje huruma katika ile laki moja yake aliyochangia?
Hata kifuta machozi jamani.
Mkataba aliosaini ni upi?
Mkataba. Kwa sababu kumbuka hii ni pool.
Jamani, mikataba ndo mikataba ni muhimu kwenye sheria katika sheria mikataba ni kitu muhimu sana. Mkataba gani Cholo aliusaini?
Sawa.
Cholo kachukua mkataba wa third party na nilimwambia third chukua comprehensive mdogo wangu, akajifanya mbishi.
Sawa. Kwenye issue ya conventional insurance kuna kitu kinaitwa reinsurance.
Re sio reinsurance.
Reinsurance. Reinsurance maana yake
Na kwenye takaful kuna retakaful vile vile.
Maana mtu ana insure
Tanzania ipo.
Zipo ndio.
insurance.
Unakata retakaful. Yaani kampuni ile ya takaful inaenda kukatiwa na hii pia inakata bima.
Na yenyewe inajikatia bima.
Umeelewa?
Inajilinda na yeye.
Kwa sababu inaweza katokea majanga ambayo ni yakamzidi.
Oya, hiyo ritakafu nayo ina ritakafu.
Zipo.
Sasa kuna kitu kimoja, kuna swali moja ambalo nyinyi kana nyinyi hamjaliuliza. Watu wameweka hela.
Tuambie tukuulize.
Sawa. Tumechanga changa pale yaitwa comprehensive, labda tuko watu kadhaa, imepatikana labda milioni 300. Yamekuja majanga mfululizo.
Ile hela imekata
Majanga milioni 400, milioni 500.
Kila mtu gari lake limeibiwa au lifanya nini?
Umeelewa?
Oya, hao watakuwa wamerogwa.
Haya, inakuwaje ule mfuko wetu sisi milioni 300?
300.
Tunafanyaje?
Umeelewa? Inafanya tunauliza nyinyi sasa.
Au ndo
Nyinyi hamjauliza, mimi nauliza nyinyi.
Asi hatuelewi.
Sasa kwa sababu kuna kiasi cha hela
Hatujui.
wewe ndio tuambie.
Tunasaidiana mpaka mwisho wa msaada.
kuongeza.
Wewe ndio tuambie tunafanyaje?
Mimi naona tunafanya hivi, tunasaidiana mpaka mwisho wa mfuko.
Alafu
Unasaidianaje sasa na watu walishalipa ile hela?
yaani tunasaidiana milioni 300 100 na baki.
Wale majanga, watu wasikiliza, turudi kwenye mkataba. Kwa sababu tunaishi kwenye mkataba. Kwani wakati tunapo haya majanga yametokea wote mpata ajali kwa wakati mmoja. Yaani
Yaani ndio kwa sababu unajua price anayepanga price ni TIRA, ni mamlaka. Kampuni za takaful wangeachiwa wao wao wangepanga price tofauti tofauti. Lakini mamlaka kwa sababu ya kuweka udhibiti wameweka zile price kama ambazo ni za kawaida zinatumika kwenye convention. Lakini technicalities, malengo, operations ni tofauti. Umeelewa? So watu washakata tayari bima ule mwaka wote tayari washakata. Ndio majanga yamekuja milioni 500, lakini ule mfuko wote ule una milioni 100 ngapi?
kawa milioni 300.
Na milioni 300.
Bande hatujui bwana.
Hebu tujibu.
Sisi hapo tunachotaka tunataka gari langu basi.
Labda tunakopa.
Au unaona
Mnakopa wapi?
Tukishakopa, tunakopa sehemu ya halali, tunawasaidia hawa ndugu zetu ambao wana matatizo and then tutakuja kulipa.
kwenye alafu unachukua kwa kupitia premium za mwaka unaofuata.
Exactly.
Umejitahidi sana mdogo wangu. Yule takaful operator ambaye ndo anasimamia ule mfuko ndo anakuja anawakopesha nyinyi kwa mkataba unaitwa qardhan hasana.
Okay.
Maana
Umeelewa?
Sio na riba wala faida.
Anawakopesha usiokuwa na riba yeye kwa hiyo ile milioni 200 yeye ndo anafanyaje? Anaitoa.
yeye anaitwa wapi?
Umeelewa? Yeye wewe huwezi kufungua kampuni ya takaful kama una hela.
Yes, anayo
Wewe from nowhere huko.
Nasikia bilioni 1 sio.
Kwa mwanangu una hela.
Umeelewa? Bilioni 4 I think, bilioni 4 kitu
bilioni 6 unasema?
Kwa mwanangu una hela.
kama hiko. Nani? Mimi si agency tu. Watu wanaanza kunikopa hapa sasa hivi.
Maana lazima uwe na
Kwa hiyo
Umeelewa?
initial startup.
kwa maana yake kinachotokea ni kwa maana kwamba ile gap anakuja kuitoa, yeye ana recover vipi?
Yes, ndio nilikuwa naendelea. Nyinyi mna haraka, ndio maana mnaambiwa with all due respect.
Endelea.
Mliambiwa. Sawa, yani ni kwamba yeye anawakopesha nyinyi. Nyinyi mko pale mmeshajisajili, kwa anawakopesha ile pesa. Sawa. Akiwakopesha ile pesa mwaka unaofuata, sawa, watakaokata ule mkataba, watakaokuja kwenye lile fungu tena, watakaolipa zile premiums, ndio yeye anakuja anarudisha ile
Swali la
Kabla hujaendelea,
pesa yake.
msingi hapo.
kabla hujaendelea, kabla hujaendelea.
Mtu kaja hapo hajapata
Mshalijua swali lenu.
Kaja asirudi.
ajali.
Kaja alafu asirudi
Mwakani ngoja. Kakopeshwa this time.
Hajarudi.
Alafu hajarudi mwakani.
Kabla hujaendelea pia.
Yeye amefaidika, sawa, na ule mkataba kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba mwaka jana, si ndivyo? Ameshafaidika, si ndivyo? Yale ndio makubaliano. Ama makubaliano ya kuwa mtu umezidi sasa pesa imekopeshwa, yule kampuni ya bima atakuja kucompensate kwenye lile fungu kurudisha ile pesa.
Kwa maana yake
Umeelewa? Kwa sababu kumbukeni kitu cha msingi. Kumbukeni kitu cha msingi ambacho watu wanatakiwa wakijua kwenye takaful ni kusaidiana.
Kusaidiana.
Kwa hata mtu mpya akiingia atalipa madeni ya wale watu wa zamani.
Atalipa madeni yaliyopita.
Kwa sababu amewakuta wale wenzie wana deni lile, na yeye amekuja kwa lengo lile lile, Na yeye atalipa.
Kusaidiana.
Kwani kwa nini huyu wa bima huyu asi fisabilillahi?
Akiamua sio tatizo.
Aha, kabla hujaenda mbali.
Wapi hela?
Kama akiamua sio tatizo.
Tuambie uweze kufungua
Subiri, subiri, subiri.
Sasa unakula mtaji.
Watu wako wengi.
Subiri.
Wasaidie.
Oya, with due respect. Kwa mfano ndio imetokea si milioni 200. Let's say for some reason ikawa ni milioni 700. Wale wadau walivyorudi akashindwa au akapungua akashindwa kurecover hela yake.
Mnauliza maswali yako beyond kabisa ya uhalisia.
Anakuja kwa mfano akashindwa kurecover ile hela.
Yaani mimi nilichotaka nyinyi muelewe kitu kimoja tu kwamba ikitokea ile pesa imezidi, yule kampuni ya bima anaikopesha kwa Qardh Hasan bila riba Umeelewa?
Ataichukua. bila riba wala faida. Atakuja kuchukua 200 ile.
Umeelewa? Then baadaye yeye mwaka unaofuata wale watakao contribute mwaka unaofuata atachukua pesa, atafanyaje? Atarudisha. Sasa kuna maswali, kuna mambo mengine.
Umekosa wateja.
Umeelewa? Kuna sasa hizo ni riski ambazo ndani ya makubaliano zinakuwepo kwamba itakuwaje zitalipiwa na vitu kama hivyo.
Inatokea hizo. Kuna
Masaidiano.
Kuna kitu kingine ambacho ni very, very simple watu wakijue. Hizi products za Islamic finance kwa Tanzania bado still zipo kwenye phase ya transformation. Umeelewa? Haziwezi kuoperate perfectly, yarhamukallah. Haziwezi kuoperate perfectly kama ambavyo watu wanataka. Umeelewa? Yaani hiyo ni swala gumu kwa sababu kumbuka kuna regulations ambazo zipo. Umeelewa? Kuna regulations ambazo zipo, serikali imeshaziweka. Umenipata hapo? Kwa hiyo ukitaka ioperate kama unavyotaka wewe, unavyofikiria wewe kwamba ilitakiwa iwe hivi. Kumbuka kwamba kuna regulations, kuna mamlaka wameweka mazingira kulingana na ambavyo wao wanaona ni sahihi. Sisi tunatafuta namna ambayo ni the best kuhakikisha kwamba tunaondokana na madhambi ambayo yapo. Kwa hiyo the best kwenye swala la bima ni kutumia huduma ya takaful, na wale ambao wanahitaji huduma ya takaful wanione mimi hapa kwa namba zangu 0678 226 260. Na sio tu magari, huduma ya takaful ipo hata kwenye nyumba, kwenye mizigo wanasafirisha.
Inaitwaje hiyo nini yako?
Taksim Takaful. Na sisi Taksim Takaful tunatoa huduma ya bima. Tupo mwenye mtu yote ambaye anahitaji huduma ya bima ya takaful, namba kama nilivyotaja 0678 226 260, tuweze kuwasiliana ili aweze kupata huduma.
Na sisi hapa kama wateja wake magari yetu yote tumeinsure. Tunategemea magawio yetu mwaka wa tatu ulizambia mwakani. Mwakani sisi tunategemea kupata magawio.
Kuna kauli nimeisikia mbele bwana.
Na Wamekata third party.
Third party. Kuna kauli nimesikia kwamba kwa issue ya bima ya magari kwa sasa hivi hakuna dharura, mnapata madhambi kwa sababu takaful.
Takaful ipo ya takaful as long as ipo, mtu kukata bima ile ya conventional ni of course ni anapata dhambi kwa sababu mwanzoni ilikuwa mlango wa dharura, dharura imeondoka, kampuni zipo. Kuna kampuni tatu sasa hivi za bima. Unaelewa, kuna kampuni tatu ambazo zina operate za takaful zipo na zinatoa huduma, na ukihitaji huduma wasiliana na mimi nitakupatia kupitia kampuni yetu Taksim Takaful, hiyo huduma inapatikana.
Sawa bwana, shukrani sana bwana Ndele kwa maelezo yako, maelezo adhimu. Na I hope tumestafidi, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote Tunaomba drop down on the comment hapo YouTube tutaona, Alafu au Instagram tutaona, then nahisi kijana wetu hapa Bwandele, bwana mdogo Ndele ataweza kutujibu maswali yake.
Drop down in the comment. au Instagram.
Keki tumepewa.
Lakini leo bwana tuna keki.
Tumepewa keki.
Tumepewa keki kutoka Dazzling Delights.
Unakataje sasa kisu?
Tuna keki yetu hapa.
Mwambie Isa aje na kisu. Isa.
Isa.
Tunakata keki. Kuna kijana wetu mwana kijiwe anasema yakarudi kwenye family business. Kwa hiyo Familia ya biashara.
Familia ya biashara. Wananchi yani ile ni yani familia.
Familia ya biashara. Kwa hiyo tunapata matunda ya familia ya biashara.
Isa.
Leo tunaionja hii keki hapa hapa. Tuone kwamba hii keki Ni tamu kama anavyosema, maana jamaa anasifia.
ni tamu kama anavyosema.
Kwa zamu yako kalete kisu.
Kama keki ni tamu ama vipi?
Nani kioshe kabisa.
Kimbilia leta keki Chap chap. Naam. Leo tunakata zetu keki.
Karibu Sheikh Mustafa. Mbona ondoka? Njoo bwana Mustafa. Tunajua Mustafa ni brand sawa. Njoo basi utubariki hata kidogo.
Sheikh Mustafa kwanza unajua kukata keki. Wewe mnampa unajua kukata keki.
Huyu tunampa bana huyu. Endelea kukata.
Hata ni keki kinakataje?
Hatuwezi kujua.
Hata
Labda una experience ya ukataji wa keki.
Kuna zile Tayari kashachanganya.
Mpaka hapo ushakosea.
Keki hii na kariti.
Ushakosea tayari, katu hivyo.
Tutamsema kwa Mama Irfan.
Njoo shehe.
Maisha ni vile nakumbuka hata kwenye birthday kweli.
Umeona saa mambo naweza kuyaleta. Mambo yaleta baadaye.
Bana jamani, Dazzling Delights.
Tike nini?
Wa, bwana
Keki hamna jamani, kuna mwisho wa kula.
Ah, mimi nimenawa.
Tumenawa wote.
Mimi nimenawa na kisu nimeosha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Oya, Isa kaifuatia.
Twaha, hii keki na ladha gani?
Lemon.
Lemon. Kuna kuoga na zile banana zile.
Banana ipo.
Mimi nataka kidogo dogo, naona kubwa sana mashallah.
Kuna lemon, banana, vanilla, chocolate wewe.
Isa kaifuatia chai ya
Na sasa hivi hiyo chai tutakunywa wote.
Mashallah. Isa, Keki hii ni mashallah.
Usiweke hicho kipande.
Keki nzuri. Mama Twaha, timu nzima Dazzling Delight, shukrani sana kwa hii ni nini? Sponsorship au
Partnership.
Partnership. Tutakuja tupigwe kampuni za watu. Kampuni kubwa huko partnership na kijiwe. Keki nzuri sana mashallah. Keki ni nzuri.
Eh, mbona
Mimi nimeipenda.
Na wale washindi wangu wamepata keki.
Ah, washindi mpata.
Wale washindi watatu eh?
Hopefully watakuwa wameenjoy sana. Jamani, tukitaka kupata keki kama hizi tu tunapataje?
Chai basi.
Oh, hii msikilizeni, mimi bado
Ukitaka kupata hizi keki? Nifuate DM Instagram twa007.
Mimi nikasema mfuate nyumbani.
Twa alifanya James Bond.
Au Au kama unataka namba za simu, unaweza kutuma kwenye namba hii hapa. Utaiweka hiyo namba hapa kwa sababu hiyo namba sijai claim bado.
Kwa 007 ndo ni.
007 ndio Instagram.
Sasa yani nini yani?
Wakati nachagua Instagram Twa alikuwa alipo, Twa Hussein kwa hamna, Twa Ali kwa hamna. Put number Instagram ananipa pale option 0072, nikasema 007 hiyo.
Ambayo
Namba chai mwanangu.
007 James Bond.
007 James Bond. Sniper.
Yaani shukran, leo kijiwe tumekimaliza kwa kupata keki kutoka
Wewe kila somo Acha baridi.
Jinga chai ya moto unaona naweka chini.
Acha
Kijiwe kimesha hivi, hata tufunge tunamaliza.